Bongo Trendy TV.
So I am Kasamalo, leo niko na Dakota de la V. Bwana brother Dakota, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Nyama.
Niambie shwari.
Safi sana bana. Huu mziki ni mziki, wanasema hivi, haijalishi ni wa dance ni wa wapi, lakini wewe ni kwenye kutafuta njia kutoboa, tunahesabia kama mziki. That's why pia Nigeria na muziki ya kiasili, lakini ametoboa kikweli kweli. How do you feel kwa miongoni mwa vijana ambao walitengeneza ramani ya muziki?
Najisikia vizuri kwa sababu imechukua muda mpaka sasa hivi watu wanakuja kuthamini na kuona thamani yake. Kuna wakati watu walikuwa tunaonekana kama vile wajanja wajanja tu tunazunguka zunguka mitaani basi. Kwa hiyo sasa hivi muziki ni maisha, watu wanaishi kupitia muziki.
Kariakoo Ilala ulikulia?
Mimi nime pande zote, Kariakoo, Ilala, kote kote.
Lakini Ilala kama una icon kubwa sana, ile legacy ambayo umeiacha kuliko Kariakoo.
Hapana, kote kote, kwa sababu Ilala na Kariakoo sisi kwa makuzi yetu na ukaaji wetu sio mbali. Yaani ni kama vile Magomeni Kagera na Magomeni Mapipa. Hata Magomeni Kagera na Mapipa ni mbali, ni karibu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaingiliana sana.
Nice. Ukienda pale uwanja wa Garden Bungoni pale na Dakota anazungumziwa sana na wengi wao. Je, Dakota bwana amezaa na Queen Darleen bwana. Hiyo ndio legacy ambayo tumeitengeneza. How do you feel mtu akijenga kwamba Dakota amevaa na amezaa na Queen Darleen? Yaani mtu lazima aeleke hilo neno. How do you feel? Au linakukata? Na vipi kuhusu mahusiano ambayo unayo? Kukata akisikia hivyo?
Mimi naona kawaida tu. Kila maisha na safari, kila sehemu unaenda unaenda unaenda, maisha yanaendelea kawaida sana. Yani sioni cha ajabu chochote, yani katika, yani kawaida kweli kweli.
Okay, sawa. Kwanza Kariakoo, Ilala ndio sehemu ambayo Alikiba ametokea. Kuna kipindi fulani ulikuwa karibu na Alikiba, eh? Hata wakati pia Alikiba anaanza anza, nafikiri kwenye nyimbo alikuwa na kumention baadhi zile Dakota Dakota kweli kweli bwana, kabla hujaachia vijana nafasi. Tuambie ukaribu wako na Ali kama umepungua kabisa. Nyinyi watu wawili mko sawa?
Kabisa kabisa, hatuna tatizo. Mimi na Ali tumetoka mbali sana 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 sana. Ya, tulikuwa ni marafiki, jamaa, ndugu, tumeishi pamoja, tumekaa pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana vizuri, ni mdogo wangu, nimemzidi umri na hatuna tatizo, yani tunaishi vizuri. Tusema tu sasa majukumu yameongezeka. Wakati ule tulikuwa hatuna shughuli ya kufanya, yeye ndo alikuwa na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tukawa tuko karibu na yeye kumuona namna gani anaweza kusogea mbele. Yuko vizuri sasa hivi. Sasa na sisi tushapata kazi za kufanya zingine. Kwa ile nafasi ambayo tulikuwa tuwepo sisi pale wameipata wengine na ambao na wenyewe maisha yanaendelea. Kwa hiyo riziki inaenda inasambaa sambaa.
Dakota kukuwa na Alikiba, kumpusha Alikiba, that's why imemfanya sio karibu, asio na ukaribu na Diamond. Hata wakati ule pia Dakota Mama Lande ndio wenyewe imeshika moto nini, Dakota yupo kwenye zile nafasi kubwa kabisa zilizozungumzia muziki wa dance, lazima mzungumzie Dakota kabla vijana hawajaja kupita katika nyayo ambazo ulizitengeneza huko nyuma. Ni kweli ukaribu wako na kumpusha Alikiba likufanya usimkubali Diamond kama watu wanavyodhani?
Hivyo vitu mimi mbona mimi ningoja nikwambie kitu kimoja. Mimi si hizo siasa hizo si za nini, mimi sipendi kuzungumza. Mimi nasikiza muziki wote mzuri. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuniambia kufanya hivi, kitu gani kimesababisha wajue hiyo kitu. Hamna hicho kitu kama hicho. Ni vile tu sipendi kuonekana na yani niko mbele mbele na mambo kama hayo. Kwa sababu mimi watu wote nawajua na wafahamu vizuri sana. Sasa
Na watu watoto wa Kariakoo pia.
sihitaji yani mambo hayo, yani mimi sijui nikoje, yani mambo hayo sipendi yani.
Bwana ukaribu utaonekana kama Dakota yupo karibu na Ali, sio kuna Diamond nini.
Kuna wakati ukifika utakuwa naye, tunakutana ki familia. Sometimes anakuja hapa ofisini, akija kufanya shughuli zake tunakutana, tunasalimiana, brother vipi, mambo vipi, poa, maisha yanaendelea. Siku za kawaida tukikaa, anaweza akanikumbuka, akanipigia, bro upo fresh eh. Mimi mwenyewe nikikaa nikimkumbuka, kuna wakati huwa kuna matukio yetu kule tulivyokuwa tukikaa Kenya na Mombasa, kuna utani utani wetu. Ukikaa kwanza nikikutana naye huwa tuna style yetu ya kusalimiana. Pia nikikaa nikimkumbuka, akitoa kitu kizuri nampigia, nampa hongera, anapokea, tunazungumza. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, mimi napenda muziki mzuri.
Hauna shida na hawa wawili wote, wote kuna wasanii wadogo zako by the way.
Nani sasa na nani?
So, kuna mtu juzi kati nafikiri kwenye place fulani hivi ya timu fulani ambayo siwezi kuitaja kwa sasa hivi, Watu wanapenda leo hiyo Dakota anavyoongea, kuna wengine wanaambia huyu mwamba angekuwa mhamasishaji tungepata vile vionjo, maana na maneno fulani ya busara na matani ambayo kama yanauma, lakini kumbe kweli, lakini akaongea kweli Dakota. Kuna mtu akasema ujue Dakota kama nadai nini ya hivi, hauwezi kumzuia mtu kucomment kwa anavyokuona. Unajua Dakota ni mtangazaji mkubwa na hauwezi kumzuia mtu hisia zake juu ya msanii fulani. So ipitia ile comment, cameraman wangu shahidi, nikamwambia da bana, bidi mtafute Dakota. Kama Mungu leo nimekuja hapa mjengoni nikamkuta Dakota, nikasema ngoja nimuulizie yule shabiki lile swali, ni kwamba yuko right ama tu ni unapokea maneno yote mtu anavyokuona.
Shabiki bwana kaongea kwa feelings zake bwana. Mimi yani sipo kabisa katika hizi mambo si za upande gani. Yani sipo kabisa kabisa kabisa. Yani wewe hapo kuniona nafanya vitu kama hizi.
Because, kwa mimi
Mimi mwenyewe ile swali kwanza nimeshangaa katika maisha yangu sijawahi kuulizwa swali kama hili. Kwa sababu mimi kwanza sipendagi mahusiano yangu mtu ajue. Mimi sikuwa sitamani hata kusema watu wajue kama mimi si ni Shazana Darlene. Yani hakuna kitu sikipendi na sikutamani kukiona kijulikane kama hicho. Kwa sababu mimi nachukulia kawaida tu, wao ndo wanaona ajabu.
lakini tayari unajua ukubwa, unasema pia ukubwa jalala, unajua especially unapokuwa mtu maarufu inawezekana ukawa hautaki, lakini kuna mtu lazima atamwaminisha yule Dakota ndo nani. Mwingine mtu labda hakufahamu kizazi, labda let's say mimi nimezaa mtoto 2005 2006, si ndio? Wakati ambao unafanya vizuri Dakota ule kweli kweli, una moto kijana enzi hizo. Ukimzungumzia Dakota unazungumzia kijana ambaye ameshika game kweli kweli, si ndio? Wakati huo bwana hatuwezi kupinga, kuna wakati soko liko ni lako. Japokuwa nowadays pia vijana wanakuja na iga, sio kitu kibaya tu kukopi, tunaamini hivyo ramani. So kuna wale ambao wengine hawajajua vizuri, katika kuaminisha sema okay, msanii fulani hauwezi kuzuia baza Dakota. Nafikiri kitu kimekaa hivyo, hauwezi kuzuia.
Yeah, historia inaendelea kubaki, lakini kwa sasa unajua sisi wengine jinsi tunavyozidi kukua, wanasema ule utandu ule wa utoto unazidi kuondoka, umeona, unazidi kusogea. Sasa maisha ya sasa na hapa nilipofika, nikifanya vitu vibweka itakuwa vichekesho. Yeah, kwa hiyo ndio maana unaona mimi cool tu, maisha yangu, kazi yangu, mitikasi yangu, unikuti kwenye makelele makelele, wala sijui nani kaenda wapi. No, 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 no. Mimi hata kwenye Instagram si wapi wapi, yani kama sipo yani, ila followers wa kutosha.
Ila jina lako lipo pale pale.
Mimi ndo napenda hiyo jina liende lenyewe kwa kutumia kile ninachokifanya kazi. So kukaa ovyo, kumtukana huyu, kumsema huyu, sijui kuwa upande ule, no, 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 hapana.
Nini
Mimi kijana wangu mkubwa sana, sasa nitakapokuwa nafanya mambo ya ovyo haipendezi.
okay. Kuzaliwa na kulowea maeneo ya Ilala Kariakoo imekufanya Dakota sio na ushamba na hivi vitu
Sio hata kuzaliwa, yani way back mimi toka wazee wangu. Kikupa familia yangu mimi, sisi ni watu wa entertainment mwanzo mwisho, yani kila kitu kipo. Kwa hiyo maisha yale pia na yenyewe yametusaidia. Unajua unakuwa afu vitu vile ambavyo watu wengine wanavishangaa wewe unaviona. Nao pia inasaidia sana. Ndio maana unaona leo watu wengine wanakuja mjini hapa, vitu huko kwao vilikuwa vichache, sasa hapa ndo wanaanza tunasema wanaanza kuhamanika. Matokeo yake unamwona huyu mtu mzima, mbona huyu mbona babu afu anafanya mambo ya kitoto, ndio hizo.
kama kina Mandonga
Huko ndapigwa.
hizo kwenye utoto hawakupigana. Okay, anyway, mimi nafikiri nimeweza kupiga story na wewe. Una motivate vipi vijana ambao wanapenda muziki wa dance na ndoto zao ziko hapa, lakini kutokana na ukubwa wa Bongo Flava nowadays wanakata tamaa, wanalazimika kuingia katika muziki wa Bongo Flava kama The Brother ambao umechonga ila amani. Nafikiri walitengeneza baadhi, lakini Dakota ndo alinyanyua. Kama kwenye mpira walikuwa kina Maradona, lakini wakina Messi ndo alipata mkwanja mkubwa na Ronaldo. Ni kwa Dakota iko hivyo hivyo. Unashauri nini vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe au kufanya kitu ambacho unakifanya wewe Dakota?
Mimi kwanza labda niwaambie watu walikuwa hawajui. Mimi nilichora ramani niliangalia fursa, niliangalia opportunity. Umeona bwana. Kitu ambacho niliangalia ni kwamba niliona watu wote vijana wote wao wanakimbilia Bongo Flava. Ndio maana nikachagua njia peke yangu kwamba wote tusingekuwa upande wa Bongo Flava. Nikachagua njia peke yangu nikaenda kwenye mziki wa live ambao ndio dance. Umeona bwana. Kwa hiyo niko kivyangu vyangu. Wengi wameenda wamechoka. Unajua watu wengi wanataka ule umaarufu wa haraka. Unaona Bongo Flava ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa thamani, kikakupa pesa, sio nini. Kienda kwenye dance ni hivyo. Mimi mzee nikikwambia wanamuziki karibu wote wakubwa wanaopatikana Jamhuri ya Kongo ni watu ambao nazungumza nao. Sio yani kama vile ninavyoweza kukupigia wewe simu. Kama vile ambavyo naweza kukupigia wewe simu, mdogo wangu vipi, uko wapi? Poa, habari yako, umeamkaje? Fresh, hivyo tu. Kwa hiyo kabisa kabisa Koffi Fally Werrason, juzi nilikuwa Kinshasa pale, umeona.
Simu moja.
Na nimealikwa tena tarehe 30 mwezi wa 10 Na Fally Ipupa kwenye onyesho lake kubwa atakalofanya uwanjani. Kwa hiyo mimi sio mtu wa mchezo mchezo bwana.
Okay, hapo umeelezea kuhusu Kongo. Kuna wasanii walienda pale wawili, siwezi kutaja majina, nafahamu ukubwa uliokuwa nao, hatuwezi kuwa mention baadhi ya watu. Kumbuka kuna Lumans, huyu amejaza, huyu hajajaza. Mimi sitaki kuzungumzia nani amejaza ama nani hajajaza. How do you feel kuona vijana Tanzania wanasepa na kijiji kule Kongo? Tulizoea kuona kina Fally Ipupa wakija huku ndo wanasepa na kijiji.
Sasa hiyo ndio faida ya muziki. Unajua muziki watu wanashindwa kuelewa. Muziki ni lugha ya dunia. Muziki ni lugha ya dunia. Nikisema lugha ya dunia namaanisha kwamba ni lugha ambayo kila mtu anaielewa. Inaweza ikaimbwa nyimbo usielewe kimeimbwa nini, lakini ukapenda mipigo, ukapenda melody, hivyo. Kwa hiyo tunabadilishana, Watanzania wanakwenda Kongo, Wakongo wanakuja Tanzania. Haijaanza leo, toka zamani. Zamani wakati hata sisi hatujazaliwa tumekuta kwenye maandishi ni kwamba kuna wanamuziki wa Kongo waliwahi kuchukua nyimbo za hapa Tanzania wakaenda kuzirudia. Kwa mfano mtu anaitwa Tabu Ley alichukua nyimbo ya Tabora Jazz inaitwa Dada Asha, ikaenda ikafanyiwa version nyingine kule, ikatiwa Kilingala, mzigo ukarudi. Na pia kuna wa hapa mzee mmoja anaitwa Kasim Mapili alichukua nyimbo ya Kongo Mokolo na Kukufa, akaigeuza akaisema napenda nipate lahu nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo haijaanza leo, toka sasa hatujazaliwa. Yeah.
Nice. Bana, mimi nakushukuru chochote watu ambao wanatamani kukufollow, naamini kuna wengine labda hajajui jina la Dakota linaandikwa vipi kwenye social networks, wanatamani kukufollow.
Mimi naitwa Dakota de la Vida, inaandikwa DACOTA, umeelewa? LAVIDA, Dakota de la Vida. Kwa hiyo hapo utanipata, na naomba tuendelee kwenye support katika shughuli yangu naofanya ya kutangaza, kupiga habari za muziki wa rumba. Tunajaribu kutengeneza muziki wa Kiafrika uweze kusambaa, kwa sababu tunachokifanya sasa hivi tunafanya vitu vikubwa. Sisi kipindi changu cha Mama Land ni kipindi ambacho kina contain culture za Afrika, muziki, vyakula, tamaduni, mitaa, maeneo na kila kitu. Na ndio maana unaweza kuona leo niko Kinshasa, kesho tena niko Nigeria, Abuja, Lagos, sijui Morocco, Marrakech. Kwa hiyo ndo Mama Land ya sasa hivi. Umenielewa? Alafu pia tumetengeneza tunataka kusport wanamuziki wa Bongo Flava kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa Car Karaoke. Car Karaoke ni let's say unamchukua Dully Sykes anaimba nyimbo ya Georgina, rangi ya chungwa ama ya kofi ama ya nani, kuweza kuwa empower wale wanamuziki kupenda rumba. Rumba ni misingi ya muziki mzee wangu. Mimi wakati niko na Alikiba muda wote ile, Alikiba alikuwa anapenda sana kusikiza nyimbo za Fally kiasi kwamba ilikuwa zinamjenga, sio kuiga maneno, kusikiliza zile nahwa wenyewe wanaita melody, mianguko, technique katika uimbaji. Ni kama vile mpira, ukimwangalia Ronaldinho anapiga dada za kisigino, unaona jaribu, ukipiga walete.